Limekuwa kali sana man. Ah. Hata hizi simu hizi sasa zitapata shida, ingine naika hapa na baki hapa. Hakuna zaidi hapa. Ah, nimepatana tena na huyu kisilani. Ai. Ah.
Wewe bado mpaka sasa nasikia zako wewe.
Ngoja kwanza, watu wanaleta salamu, mkono utauvunja, utarudi huku ndani.
Wow, unakipeleka wapi?
Hii mali yetu.
Wow, unakipeleka wapi?
Hii mali yetu.
Nini wewe?
Lakini mbona uko na nguvu sana wa? Angalia, oh, fanya mazingira, oh, shida iko wapi?
Mimi hakuna kuoa, mimi nasikia unasumbua bado tu nyumbani.
Hiki ni kifua, nasumbua wapi? Mimi nimesema niko na kashamba kangu, alafu ni shida iko wapi? Unasumbuka sumbuka ama hujakula ili tumbo liko vibaya.
Bado si nakwambia pesa mimi.
Sasa hii nguo hii imetoka Amerika rafiki yangu. Umeshachanganya sasa imeshaanza kukaa tofauti tofauti. Nipatie nafasi hapo nitoke.
Ah, hakuna kutoka.
Nipishe kwa shimo.
Cheki bro, tuheshimiane. Wewe bado unasumbua na nasikia ripoti zako, ama unajisikia nayo hela?
Hapana, si hela. Mimi nimekuja kwenu. Umeona sura yangu hii? Umeiona sura hii?
Sura yako yote ifanye nini?
Ah, nimekwambia jua ni kali, ungenivunja macho.
Nakwambia uelewe, wewe unasumbua. Na kama ni hizo pesa zinakutia ujeuri, tutaonyeshana.
Nasumbua wapi? Sawa, hela zinamtia jeuri, unasemaje? Mpuzi wewe. Hela zinamtia jeuri, mtajua mtaa huu, hela zinanitia ujeuri. Usinisumbue mimi, wachana na mimi nakwambia. Ananisumbua nguo na vuta vuta na nipeleke, kifua kimeshaenda. Kifua kirudi mahali yake, hivi ilikuwa hivi kifua.
Majirani bana kufua kila tena. Umetokaje?
Kimetokani hapa? Nishazoea mizingaombwe mimi, kila siku mazingaombwe nishazoea kabisa hiyo.
Ni maisha yangu ama ni maisha yao?
Ni macho kabisa ni mimi.
Ai. Haya, niambie bana, kwani maisha yako unakaa mpaka kwa mjumba ya mablock?
Ndio niliuza ile shamba yangu ya huko. Sasa hii nimenunua hii nyumba nakaa hapo.
Okay, sasa kuna nyumba hapo umetulia mpaka naona ndani kuna makochi.
Sasa hii mambo ni fresh kabisa.
Ai, unanifurahisha sana. Sasa hapo kitu yenye imebakia ni kupata mtu mwingine akushikia hiyo fagio.
Kabisa.
Ukishikiwa hiyo umeshamaliza.
Ah,
Ha? Basi unanipotelea mwanangu venye umepata, mimi nimeshangaa.
mimi niko hapa sasa hivi, sasa niko nimenunua nyumba hapa. Mambo ni fresh. Ile shamba huko niliuza.
Umeshauza sali kula pesa mnanunua nyingine unakula zai.
Sasa mambo ni fresh kabisa.
Sawa, mimi kuna ile nyumba mimi yani nilikuwa nakaa nikaipiga kidogo mtama, lakini sasa ile mihela yenye nimechukua yani imepotea potea, sasa sijaelewa imepotea.
Sijali. Sijali. Mimi niko hapa tu.
Okay, sawa, nitakupitia kwa sababu kuna huyo mtoto kidogo nishughulike naye huku, najua mambo ya watoto.
No. Sawa sawa.
Sawa, tutaonana bana, nitakupitia.
Sawa sawa. Huyu angejua nimepiga mtama yule shemeji yake, angesema hivyo. Mpaka nimchukue demu yake. Mpaka nimchukue. Hii mambo imekuwa freshi. Sasa wacha nitulie. Shemeji yake lazima nimchukue. Yule shemeji lazima nimchukue, nampenda sana. Amerusha roho.
Yaani kweli nafikiria fikiria sana hii nyumba hii, yani mistaya. Mimi nilikuwa niko na maendeleo kumshinda mistaya, niko na shamba, nilikuwa na hiyo nyumba, lakini kuna kitu imeniconfuse, pesa sijui iko wapi. Nyumba tena nayo imekuwa matatizo, sijatengeneza. Ilikuwa nitengeneze lens, naanza kuchukua lens, lakini dakika ya saa hii ni kama ni zero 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 kabisa matumaini. Siwezi kubali, siwezi kubali, nakuambia siwezi kubali. Hebu ningoje kidogo niende nipige mahesabu.
Wacha niwahi kijiweni. Mambo ya vibubu kutoka nje kama takuwa. Kila kikatoka tena kinatoka toka.
Kitunguu pesa na dania. Oh, si kitunguu.
Patie ndizi hivi. Niko na viazi na tomato.
Shika. Patie, hii ni ya huu. Patie huu. Patie ndizi.
Na ndizi
Wewe toka. Toka huko, toka. Toka, toka, toka. Napiga.
Ndizi ngapi?
moja.
Shika.
Hey, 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 rafiki yangu tuliza hapo hapo, tulia hapo hapo. Nakula ndizi.
Ah, nikupe nini tena?
Yaani mama, wacha niasiliane kidogo nawe.
Sema kwa wewe. Bora viazi.
Kwani haya maisha ya kuomoka umeomoka kweli rafiki yangu ama ni mitani?
Eh, iko. Nipe tatu.
Kweli nimeuza ile shamba huko.
Umeuza shamba kweli wewe, wakati nakuja hata shamba yenyewe huendi kuiangalia.
Ile shamba nimeuza.
Ni tajiri gani huyu mwenye amechanganyikiwa kununua shamba kabla yangu shamba yangu? Unakuta shamba yangu iko na mimea mimea. Ha, na unakula ndizi kweli wewe. Ai. Sasa rafiki yangu, uwezo huo unao kweli wewe?
Nitakuja kwako nikuchunguze, si maisha haya. Wewe si mambo mazuri ujue bana.
Nani?
Nakula natule alafu ukulize sana si kawaida.
Viazi ya 30, 10, 20, 30.
Acha nimpige mbunyeto. Wapi yako wapi Aisha? Aisha yuko wapi?
Hello?
Yes, hello.
Ni nani?
Ni KK for real?
Umepata wapi namba yangu?
Si wewe ndio umenipa?
Sitaki mazoea.
Hello. Ah, hello. Aisha. Ai. Kata angalia.
The person you've called is not reachable.
Shangu. Chancheze game.
Ah, mwanangu niambie.
MK kama MK.
Ah, kama kawa.
Leta maneno.
Ah, mimi sina maneno sana kwa sababu rafiki yangu nakuta mambo ya kutofauti
Unakaa uko na stress kweli kweli ndugu yangu.
mingi sana kama magunia. Nilikuwa na, unajua ile shamba yangu hapa. Ile shamba mimi nimeplania, nimesema nitaka kutengeneza. Angalia kuna hii kinyumba kangu chenye nakaa kidogo hapa.
Kale kule.
Kale kule nimekapiga bei tayari, nimekabumbulusha. Lakini sasa hela sasa ni ule wenye unasema fukara tayari, kwa sababu hela nimempatia mtoto mdogo, kwa sababu kuna ule shemeji yangu naona amenipiga na jicho pa lile jicho ba, nimesema hapana, wacha nimconfuse nimpatie ule.
Ukara ndugu wangu. Amekupiga jicho vipi sasa?
Yaani nilikuwa na ile hela natembea nayo, kitu cha ajabu, ile shemeji tumepishana, ameniangalia, ilikuwa mahali ya kimfuko kidogo hivi. Sasa kwenda hivi nimesema ah, mawili matatu shemeji anaweza kunichenjia huyu. Nikachukua hiyo pesa.
Oh.
Basi nikampatia kitoto kidogo, namjua mama Sabula pale yule mtoto. Nimesema ah, nitakuja kwenda angalia hiyo pesa. Kwenda hivi. Amesema huyu mtoto hiyo pesa hana sijui nini, hata watu wenyewe pesa yote amesema hata shilingi 10.
Pesa yote kabisa. Umeuza nyumba hata shilingi hujatumia.
Amesema huyu mtoto hapa hajakuja na pesa.
Karibu nianze kukuomba pesa tayari, lakini kumbe
Sina mimi mwenyewe nataka nikuombe wewe sasa, kwa sababu ile nyumba ya kulala pale hakuna, zile nyumba za kulendisha pesa. Bado sijamaliza kutengeneza yale mabati, nimechanganyikiwa.
sasa si ukaripoti polisi.
Sasa polisi ni msitaki nani? Kile kitoto au malaika? Washike malaika.
Alafu vipi kuhusu yao na yeye amepotea kabisa hapa kijiweni.
Ehe, hapo hapo. Mr. Yao mimi simwamini kabisa. Yaani yao mazingira yake ameshenji, si ya huyu ni ya yule. Sasa ukimwona
Usiniambie.
naweza kupeleka hadi kwao, kwake kwenye anakaa, wache kwao.
Kwao.
Nimeteleza kama mdomo venye nimetelezwa hiyo pesa.
Ai. Unakaa uko na uchungu sana. Kwa hivyo sasa ako na kwake.
Akona kwake jumba la block anatuliza ndani, ametulia.
Na pale mwanzo ulikuwa unakaa naye una nini?
Nilikuwa nakaa naye siku mbili tatu, mara analala kwangu, mara anasema kule kuna shida, sijui naambia mwanangu amepata nyumba ya bloki, si nashtukizia, si nimetoka nimeachana naye kitu kama masaa masaa, namshtukia yuko kwa kibanda ananunua vyombo vyombo, mandizi anatafuta.
Amekuwa na kwake sasa. Watu wakiomoka bana, basi hata unasahau kabisa kijiwe yani.
Mtaa mwenyewe ameuhepa, na nikijiwe tulikuwa tumemwanzia hapa Mr. Yao.
Sasa mwanangu utafanyaje?
Amenichanganya sana. Mimi naona labda tuweke uchunguzi, sielewi, lakini niko na idea moja. Mimi nataka mtafutie tafutie mtu, hebu nijaribu tena kuuza ile nyumba.
Unauita ufukara ndugu yangu.
Hapana, yani nataka nitengeneze nyumba ingine ya block. Sasa nikipiga ile pwa, si itakuwa shamba iko tayari. Nafanya kulima kule kwa shamba na renew.
Oh, una
Hapana, ningekuwa nimeuza shamba nimepoteza, lakini nataka niuze nitengeneze huko kwa shamba kwa sababu sinahitaji pesa.
nyumba tena.
Sasa nimekaukiwa. Sasa mambo yenyewe ni kama hiyo sasa.
Nimekuelewa. Sasa kuhusu mteja nitachekicheki, siwezi kosa. Nitachekicheki mteja alafu tapiga piga hiyo shughuli. Si utanikosesha changu mwanangu.
Siwezi kukosesha, mimi nitakupatia kabisa.
Ah, hapo hapo sasa, hapo hapo.
Sasa simu yako iko na kadi?
Yep. Ah. Haizi kukusaidia.
Hawezi nisaidia hiyo.
Haizi.
Ilikuwa kuna mtu nimpigie kidogo hapa. Kwa sababu naona kumwahi hapo kwake ni kidogo, ni maguu mawili matatu ni mbali. Sasa nimfuate na miguu. Venye umesema haina kadi. Wacha mimi nimfuate na miguu basi.
Oh. Ni sawa sawa, ni sawa sawa. Deni limejaa hapa. Popo basi mimi napiga nacheza cheza game hapa.
Aya, ni sawa, mimi mazingira yangu ni haya, tafutia mtu ukipata tayari. Mimi hapa mjini ni kuomoka, huku venye nimekuja ni kuomoka, sina zaidi hapo.
Popo pole mwanangu.
Hapa pamoja hapo leo ni hapo.
Aye pamoja. Jamaa ameuza nyumba na hata anauza nyumba na hizi hata hizi ni hata kama kidogo hapa tafadhali. Pesa.